Kwingineko ni kwamba baada ya taarifa kuenea ya kuwa mshahara wa katibu mwandamizi utakuwa shilingi 780,000, sasa kamishna wa tume ya mishahara na marupurupu SRC Nelly Ashubwe amekana madai hayo na kudai kuwa bado hawajafanya tathmini ya malipo hayo. Rugaival na maelezo zaidi.
Nelly Ashubwe, kamishna kutoka tume ya mishahara na marupurupu hapa nchini SRC, amefichua kuwa bado hawajathibitisha malipo ya makatibu andamizi nchini.
Unasema Ashubwe, umekana mshahara huo wa 700,000.
Hatujawahi tengeneza mshahara kama huo. Utatengeneza mshahara wa kazi ambayo haiko kwa serikali, my friend. Huyo mtu ambaye ataandikwa kama kazi atakuwa anafanya. Huwa tunafanya kile kitu inaitwa evaluation.
Naam.
Tuna evaluate. Tukisha evaluate tunapata mark fulani, tunapata job group, alafu tuna attach mshahara na marupurupu.
Hivyo unasema kwamba SRC.
Akizungumza kwenye studio za TV47, aidha kamishna Nelly amefafanua mikakati anuwai ya jinsi serikali inapania kupunguza gharama ya mishahara kutoka asilimia 47 hadi 35 ifikapo mwaka 2028.
Lazima kuna research ilifanywa. Kwa sababu hii ni sheria ya mwaka wa 2012. Ilikuja baada ya new constitution kutengenezwa. Ndio wakatengeneza hiyo sheria kutokana na mapato ya serikali. Tukipita 35% tutakuwa tunaingililia ile pesa ambayo tungetumia kujenga nchi. So lazima yule alitenga hiyo sheria alielewa sababu.
Hata hivyo, kulingana na pendekezo hili, Wakenya wameibua hisia mseto kuhusiana na malipo haya, wengi wakikemea mapendekezo haya kutoka kwa washikadau husika na kueleza uongozi wa Kenya umejawa na undumakuwili wa nyadhifa serikalini, suala linaloongeza mzigo wa mlipa ushuru.
SRC naona kwamba ile mapendekezo ilikuwa hapo awali ya kwamba wafanyikazi wa serikali wapunguziwe mshahara ili iweze kufika asilimia 35 ilikuwa ni mzuri, na hata tuliona kwamba wiki iliyopita kuna kongamano iliyokuwa ya kupunguza mishahara pale katika jiji la Nairobi. Lakini hii Kenya yetu vile nimeona ni kana kwamba kuna watoto wa mgongo na watoto wa tumbo. Pia nimeona kana kwamba hii nchi ya Kenya ni ile tulikuwa tunasoma shuleni inaitwa Animal Farm, ya kwamba kuna wanyama wengine wako na haki nyingi kuliko wengine. Inanishangaza sana, na hii nataka ifikie rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Muache mchezo.
Ruga Eval, TV47.